Vita ni vita Mura. Wenye vipara huwa hatuchekeshi.
Kumbe unijui eh? Mimi ndio Kizoka Ukuti mwana Kitapalala Ng'onyo, mzukulu wa Ngendelasi, ama Patizaska ama Kuntezika ama Gozi. Utaona.
Kumbe ulikuwa chooni eh? Nilijua umenikimbia kama mara ya kwanza. Na inaonekana kabisa tayari ushafanya maandalizi kwa ajili ya tendo. Vizuri sana. Hiko ndo nilikuwa nakitaka mimi, sio kunisumbua. Sasa basi, elekea mwenye chumbani kwangu tukamalize kufanya hili tendo.
Hivi we baba wa aina gani? Leo hii hapa kijijini wakajua mimi nimeingiliwa na babangu mzazi mwenyewe, watanichukuliaje mimi? Nataka uniambie baba, umenileta hapa duniani kwa ajili ya kuja kunitesa ili uninyanyase? Niambie baba, au unataka kuniaibisha? Unataka kunifezesha?
Ulichokikosea wewe kuzaliwa kwa baba mimi. Ulichokosea wewe kuzaliwa katika familia ambayo ina mila, binti akitaka kuolewa lazima aingiliwe na babake mzazi. Sikia, mimi ndo Kipala Ingwe, ukipenda niite Doko. Oya, wenye vipara huwa hatuchekeshi. Hii ni mila, lazima itimizwe. Huko kulia kwako hakunisaidii chochote, kwa sababu hii mila hata mimi mwenyewe nimeikuta. Ilikuwa enzi na enzi, mababu na mabibi. Sasa hata wewe inabidi ufanyiwe kama alivyofanyiwa bibi yangu mimi, kama alivyofanyiwa mamangu mimi, kama alivyofanyiwa mamako wewe mzazi. Sikia, hata wewe ungekuwa mwanaume, binti yako anataka kuolewa, lazima ungemuingilia kama mimi ninavyotaka kukuingilia wewe. Usinitishe na hayo machozi yako, usinitishe na iko kilio chako. Tena leo ukinisumbua nitakutendea hata kwa nguvu. Twende.
Ha, kumbe kaka anataka kumwingilia binti yake.
Sio binti yangu tu, hata wewe naweza kukuingilia. Mpuuzi mkubwa wewe. Mara ya kwanza nilikwambia nini? Sitaki unifuatefuate katika maisha yangu.
Kinachokufanya mpaka unakuja kunichungulia hapo kipindi mimi nazungumza na binti yangu haswa ni nini? Kisokonyoko, dunga yembe, hueleweki mbele wala nyuma. Mpuuzi mkubwa wewe. Toka hapa! Toka! Toka! Sonia! Sonia!
Na ulisema siku kifa tutakukumbuka kwa mazuri yako Baba. Oh.
Wewe unataka vita na mimi eh? Kihelehele chako kitakuponza. Wewe unanitafuta nini mimi? Eh? Sasa nisikilize. Binti yangu nyumbani ameondoka. Usinitafute ubaya dada. Yaani mimi kuua udugu dakika chache sana, sihofii hata kidogo. Yaani kukwambia mimi wewe sio dada yangu, sihofii. Hiki unachokitafuta utaniona mimi mbaya. Sasa basi, kabla hili jua halijazama, namtaka binti yangu awe amerudi nyumbani. Maana nimeingia ndani kwako kila chumba sijamuona. Wewe utakuwa unajua binti yangu alipoenda. Yaani wewe kiuchawi hauniwezi, kipesa hauniwezi. Kuna watu waliimba, kikulacho kiko nguoni mwako, rafiki yako ndiyo adui yako. Mpuuzi mkubwa wewe. Na wewe ndo umejua mimi nachotaka kumfanya binti yangu. Sasa nikimkosa binti yangu na kufanya wewe.
Na ulisema siku kifa tutakukumbuka kwa mazuri yako Baba. Oh.
Wewe Mfinanga yuko wapi? We mbwa, binti yangu nyumbani ameondoka. Kama unaye, ili jua lisizame awe amerudi. Na kama unaye, usipomrudisha utanijua mimi Kipalaingwe ni nani, mimi Doko ni nani. Oya we, oya we, sichekeshi mimi, vita ni vita mura.
Kaka, kuna nini? Mbona sielewi?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Ila yule ni babake Sonia.
Najua utashangazwa kuniona hapa. Na pia utajiuliza nimepajuaje. Lakini kuna kitu nataka nikuulize. Unavyoniona mimi, nafaa kuwa mkwe wako?
Puzi mmoja wewe. Nyinyi ndio wale watu walioimba zamani wale. Kikulacho kimoni nguoni mwako rafiki. Ndio maana kuna watu wa zamani waliimba kikulacho kingoni muoni mwako.
Akrish.
Nini? Kuna watu waliimba kikula.
Action.
Kuna watu waliimba kikulacho kigongo.
Wewe nani wewe nyosha moja kwa moja.
Hawa hapa
wanataka
Ndio maana kuna watu waliimba kikulacho kingo.
Usiimbe hiyo.
Basi nisiimbe.
Basi twende. Haimbi tena, haimbi tena.
Twende twende twende.
Stand by.
Ameandaa kucheka huyu mwepesi. Twende.